Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Leo nakwenda kufundisha misingi minne ya kuingia katika baraza la Bwana. Unapotaka kuingia kwenye baraza la Bwana kuna misingi yake. Andiko letu la utangulizi linatoka Yeremia sura ya 23 mstari ule wa 18, utaunganisha na mstari wa 22 na mstari wa 23. Yeremia sura ya 23. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Mstari wa 22 na 23. Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangeliwasikizisha watu wangu maneno yangu, na kugeuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Watu wote tuseme amina. Tunapojifunza habari ya somo hili la maombi ya jinsi ya kwenda kwenye baraza la Bwana au maombi ndani ya baraza la Bwana, kuna misingi yake minne. Lakini kabla sijaleta misingi minne, ibada yetu ya leo tunakwenda kutangaza hukumu dhidi ya miungu yote. Hauwezi kutangaza hukumu kama uijui miungu unayotangazia hukumu. Unapoenda kwenye baraza la Mungu, baraza la Bwana, maana yake unakwenda kulitafuta neno toka kwenye kinywa cha Mungu, linasemaje? Na ile neno kisha liona, sharti la pili lazima ulisikie. Ndio maana akasema, ni nani ambaye alisimama katika baraza langu hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni? Maana yake unaposikia, kinachozaliwa ni imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia. Ili uweze kuihukumu miungu, lazima uwe na neno. Neno linalozaa imani. Imani itakupa uhakika. Waebrania 11:1. Imani ni kuwa na hakika. Maana yake ni nini? Lile neno takalokwenda kulipata kwenye baraza la Bwana, Tukilisikia linajenga imani. Likisha tupa imani, linatupa uhakika wa kushinda. Na jioni ya leo tunashinda. Narudia tena, jioni ya leo tunashinda. Sasa ili uweze kushinda, jambo la kwanza Mungu anatafuta mtu ambaye atakwenda kwenye baraza lake. Ezekieli 22:30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Miongoni mwa akina nani? Miongoni mwa watu wa kila kabila, miongoni mwa watu wa kila jamaa, miongoni mwa watu wa kila taifa. Kwa watu wanafungwa na miungu katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni eneo la kabila lako. Kuna miungu ya kabila lako. Andika, watu wanafungwa katika ulimwengu wa roho katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni eneo la miungu ya makabila. Kwenye kabila lako kuna miungu. Kwenye kabila lako kuna kiti. Kwenye kabila lako kuna nguvu ya miungu inayomiliki watu wa kabila lako. Leo lazima uishughulikie. Eneo la pili ni eneo la ukoo. Jamaa yako, chimbuko lako, jamaa. Kuna miungu ambayo inashughulika na ukoo wa watu fulani. Ndio maana Mungu anapobariki, anabariki mlango wa mtu fulani, mlango wa Daudi, mlango wa Haruni, mlango wa Katunzi. Zaburi 115 mstari wa 12 hadi 16. Bwana ametukumbuka. Bwana anakwenda kubariki mlango wa Daudi. Mlango wa Daudi ni tofauti na mlango wa Haruni. Mlango wako ni tofauti na mlango wangu. Ndio maana hapa ninataka usikilize kwa makini. Usije ukaiga maombi ambaye anaomba jirani yako, kwa sababu jirani yako si ndugu yako. Kwa tunapoongelea jamaa, tunaongelea asili ya kuzaliwa. Wewe umezaliwa kwa baba yako na mama yako, uwe nani? Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Asili ya kuzaliwa kwako yatoka kwa wewe. Unatoka kwa nani? Baba yako, mama yako ni nani? Walikuzaa wewe uwe nani? Na leo wewe ni nani? Wewe ni nani kwa kuzaliwa? Toka kwa baba na mama. Ulizaliwa uwe nani? Je, ndivyo ulivyo? Ukitambua wewe ni nani kwa kuzaliwa, kwenye asili yako ya kuzaliwa, ndipo nakwenda hatua ya pili, mimi ni nani kwa kuzaliwa mara ya pili. Andika, mimi ni nani kwa kuzaliwa mara ya pili. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 14. Yesu anasema kilichozaliwa katika mwili ni mwili, kilichozaliwa katika roho ni roho. Kwa wewe katika mwili umezaliwa kwa baba na mama, katika roho umezaliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana leo una sababu ya kuigeuka miungu ya ukoo wako. Kwa usiposhughulikia miungu kwenye lango la ukoo wako, kwenye lango la jamaa yako, utateseka. Kwa miungu hii tutakwenda kuipiga. Ya tatu ni miungu ya kitaifa. Kuna watu ambao wamefungwa na miungu kwa sababu wako kwenye taifa fulani, ni wana wa taifa fulani.
Miungu ya kitaifa utaiona. Kitabu cha Hesabu sura 22 inasimama na wafalme watawala. Kwa mahali pale utamuona Balaam kama mfalme wa nchi, na mganga mkuu wa nchi anaitwa Balaam. Kuna Baraki, kuna Balaam. Baraki ni mfalme, mganga wake mkuu ni Balaam. Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24 na Hesabu sura 25. Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24 na Hesabu sura 25. Pale utaiona miungu inayoshughulikia watu kitaifa. Kwa mahali pale unamuona Balaamu aliposikia habari za wana wa Israeli kwamba wanaendelea, wanatoka utumwani walikokaa miaka 400, wamevuka bahari ya Shamu, wamekwenda mbele zaidi. Akaita mganga akamwambia, wale ndugu yangu, wale wanaokuja ni taifa lina nguvu, naomba uje unizofishie ili nione kama nitawapiga. Naomba nisome hapa Hesabu 22. Twende Hesabu 22 rafiki yangu. Kisha wana wa Israeli wakasafiri, mstari wa kwanza nasoma, na kupanga katika nchi tambarare ya Moabu ngambo ya pia Yordani karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani na mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa ni mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulioko kando kando mpaka nchi ya watu wake kwenda kumuita, akasema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie, unirogee, unilaanie, unirogee, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga na kuwafukuza watoke katika nchi yangu. Maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikia Balaamu wakamwambia maneno ya mfalme Baraki. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa anayeroga sio mjumbe wa nyumba kumi. Hapa anayeroga ni kiti cha ufalme. Kinaona hali yake imekaa taabani, wanaamua sasa kwenda kutafuta mganga. Mganga mashuhuri yuko wapi? Aje atufungie watu hao. Bwana asifiwe. Kwa tunapokwenda kupambana na miungu, kwa lazima tujipange, tufahamu tunapambana na miungu ngazi ya kabila, ngazi ya ukoo na ngazi ya kitaifa. Tutaanza na ngazi ya ukoo, tunakwenda ngazi ya kabila, tunakwenda ngazi ya kitaifa, tutachomoka kwa jina la Yesu. Kutoka sura ya 3, andika. Wana wa Israeli walitumikishwa utumwani Misri kwa kupitia miungu ya kitaifa. Narudia. Wana wa Israeli walimilikiwa na kutumikishwa miaka 430 na miungu ya taifa la Israeli ambayo ilikuwa inatoka kwenye kiti cha Farao.
Kutoka sura ile ya 3 ule mstari wa 7 na wa 8, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe kutoka katika nchi ile, hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Muhiti, Mwamori, Mperizi, Muhivi na Myebusi. Twende Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 12 na wa 13. Biblia inasema, maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoiharibu nchi ya Misri. Sema amina kwa Yesu. Kutoka sura ya 12 tumeona wakati wana wa Israeli walipoenda kwenye baraza la Bwana kwa habari ya mateso walioteswa, kwa habari ya shida waliopitia, kwa habari ya huzuni ambazo zimekuwa nzito juu yao, Bwana akasikia. Na jioni ya leo Bwana anakwenda kusikia haja ya moyo wako. Ndiyo maana amesema yeye si Mungu aliye mbali, bali ni Mungu aliye karibu na yuko mahali hapa. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Mahali hapa wana wa Israeli wanakwenda kwenye baraza la Bwana. Kutoka sura ya 3 wanalia, wanamwambia Bwana, tumeteseka. Bwana mahali hapa sasa anaamua kushuka. Kwa lugha nyingine analituma neno. Neno likaja kwenye mlima Sinai. Pale kwenye mlima Sinai alikuwepo mtu wa Mungu Musa, anachunga wanyama wa baba mkwe wake anaitwa Yethro. Ghafla Musa akaona kichaka kinawaka lakini akiteketei. Yale maajabu ya kuona moto unaounguza kichaka kiungui, akageuka. Biblia inasema alipogeuka ndipo Mungu akasema naye, toka katika ule moto, toka katika ule moto. Ndipo Mungu akampa Musa neno. Unapoenda kwenye baraza la Bwana utakutana na neno, lakini huwezi kulipata neno mpaka utakapoamua kugeuka. Leo tunageukaje? Msingi wa kwanza wa kwenda kwenye baraza la Bwana tunaanza na toba. Msingi wa kwanza wa kwenda kwenye baraza la Bwana ili kulipata neno litakalo tusaidia kuihukumu miungu, tunaanza na toba. Ndio maana Musa aliambiwa alipogeuka, jambo la kwanza aliambiwa vua viatu vyako. Hakuanza kuambiwa neno, alianza kuvuliwa viatu. Anaambiwa Musa, hapa usimamapo ni mahali patakatifu. Kwenye baraza la Bwana ni mahali patakatifu. Unapoenda mbele za Bwana unaenda mahali patakatifu. Na kwa sababu ni mahali patakatifu, lazima na wewe uwe mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, ndipo utamuona Mungu aliye mtakatifu. Kutoka sura ya 3, Musa alipogeuka aliambiwa vua viatu. Viatu vinawakilisha miguu, njia.
Mwenendo. Akaambiwa vua viatu. Kwa nini Musa aliambiwa vua viatu? Ukirudi Kutoka sura ya 2, Musa aliua mtu. Kutoka sura ya 2, Musa alimuua Misri akakimbilia Midiani. Midiani ni Sinai, ambako mtoto wa Ibrahim mmoja anaitwa Midiani aliyemzaa kwa Ketura alikuwa anaishi pale, ndio maana pakaitwa Midian. Kwa kabla Musa hajapewa maagizo, jambo la kwanza aliambiwa avue viatu, maana yake ajitakase, aondoe kilicho kiovu. Sema amina kwa jina la Yesu. Punga mkono wako juu, sema jioni ya leo kila uovu usiwe marangoni mwangu. Makofi ya shangwe. Kwa msingi wa kwanza wa kuingia marangoni pa Bwana, barazani pa Bwana, lazima kwanza tuanze na toba. Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza hadi 23. Danieli anasimama kwa niaba ya watu wake, kwa niaba ya taifa lake, kwa niaba ya jamaa yake, kwa niaba ya makabila 12 ya Israeli. Anasimama Danieli, anasimama Danieli. Kisoma maandiko haya, Danieli wakati wako uhamishoni Babeli, miaka 70 inakaribia, ambayo Mungu aliwaambia watakao uhamishoni. Danieli jambo la kwanza alilolifanya kabla ya kuomba kibali cha kuachiliwa kutoka Babeli, alianza kujiuliza kwa nini wako Babeli? Nini kimesababisha watu hawa wakawa watumwa? Nini kimesababisha watu hao wakaondolewa kwenye miliki yao, wakapoteza heshima yao, wakapoteza vipawa vyao, wakapoteza karama yao, wakapoteza urithi wao? Ni kitu gani kilichosababisha? Dhambi. Kwa Danieli hakujifanya mjanja. Jambo la kwanza alianza kutubu, kutubia dhambi zilizofanywa na wazazi na wazazi wao. Wewe inawezekana kweli umeokoka, lakini watu wa kabila lako, watu wa familia yako walikuwa na mambo yao wakakuuza huko before. Leo unapodai kuachiliwa, lazima uanze na toba. Uambie Bwana, baba zetu, mama zetu walifanya makosa. Leo ninakuja kwako, ninaomba msamaha, naomba rehema. Mungu wa rehema atarehemu na miungu itashindwa. Danieli alipokuwa anafanya toba, si kwa sababu alikuwa na dhambi. No. Kwa nini tuko hapa? Kwa nini tuna hali hii? Unapobeba ajenda ya kuombea watu wako, kuombea familia yako, kuombea uzao wako, kuombea kabila lako, kuombea taifa lako, anza na toba, usianze na maombi. Bahati mbaya tulionayo, wengi tunaanza na maombi, ndio maana anaishia kanisani. Kwa msingi wa kwanza wa kuingia kwenye baraza la Bwana, tunaanza na toba. Toba anaomba mtu ambaye anajua hapa nilipo pamesababishwa na hiki na hiki. Tulikozaliwa kwetu kila mtu anajua. Yako mambo ambayo ya kumpendeza Mungu yalikuwa ndani ya familia yakatuingiza kwenye matatizo. Leo tunataka tutoke kwenye matatizo, tuanze kumuita Mungu tena ndani ya familia. Kitabu cha Mithali 28:13. Afichaye dhambi, afichaye makosa hatafanikiwa.
Maana yake kama unataka ufanikiwe, kama unataka ufanikiwe, usifunike dhambi, tubia dhambi. Haijalishi ndugu zako wanafanya nini. Bwana anasema yeye anatafuta mtu, hatafuti watu. Hapa aliyefanya maombi ni Danieli. Yeye aliyebeba mzigo ndiye anayewajibika kuwatua wengine mizigo. Kwa wewe ukikasirikia ndugu zako kwa sababu wanalewa, kwa sababu wanafanya mabaya, ujui maana ya ukuhani. Lengo la Yesu kuokoa. Maana yake usimame kwa niaba ya watu wako. Unaingia kwenye baraza la Bwana, unamwambia Bwana, kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya kabila langu, kwa ajili ya jamaa yangu, mimi ninatubu Jehova. Unamweleza Bwana mabwana, naye Bwana wa mabwana atasikia maombi ya mtu aombaye mahali hapa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 na hadi 16. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Watu wangu walioitwa. Watu wote duniani ni watu wa Mungu, lakini walioitwa ni wachache. Kwa anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wangu walioitwa kwa jina langu. Hajasema watu wote, anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza. Haijalishi idadi yenu ni 200 au 300 au 400. Wewe mama, wewe baba, simama kwa zamu yako, utaupindua ulimwengu kwa jina la Yesu Kristo pale utakapoamini. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa haijalishi watu wa kwako ni wengi kiasi gani na wanafanya nini, Mungu anasema nitafutieni wacha Mungu wangu waje wafanye agano nami. Kwa leo hapa haijalishi kijijini wanapanga nini, kwenye ukoo wetu wanapanga nini, kwenye taifa letu wanapanga nini, hacha wao wapange na sisi tumejipanga, kitaeleweka kwenye malango. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Tatizo lilolalo wewe unaangalia kwa jirani yako wanafanya nini, angalia kwako. Ukitaka kumshinda shetani usimchungulie, kwa sababu hatushindi shetani kwa kumchungulia, tunashinda shetani kwa sababu tunayaweza mambo yote katika Kristo. Yeye hatupaye nguvu, hakupaye nguvu. Leo akupe nguvu, pokea ushindi kwenye malango yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Nani anakwenda kwenye baraza la Bwana? Kwa Danieli anaanza na toba. Wakati wengine wanakunywa bia, yeye anatubu. Wakati wengine anaenda kwenye madisko, yeye anatubu. Wakati wengine wanafanya mambo machafu, yeye anatubu. Anabeba mzigo kwa ajili ya watu wake. Kwa leo usije ukamwacha mtu yoyote kwenye familia yenu kwa sababu yoyote ile anayoifanya leo. Asiyekufaa leo atakufaa kesho. Stefano, Matendo ya Mitume sura ya 7, wakati anaingia kwenye baraza la Bwana ili kuikabidhi roho yake, alimwambia Bwana, uwasamee hawa hawajui wafanyalo. Lile baraza la Bwana pale pale likamuona Sauli. Ukienda sura ya 9, Sauli alipotoka kumuua Stefano, Matendo sura ya 7, sura ya 9 anaenda kuwa wengine Dameski, njiani akapigwa mweleka na Bwana Yesu akaokoka. Narudia, hujanielewa. Matendo ya Mitume sura ya 7, wakati Stefano anaingia kwenye baraza la Bwana, alimwambia Bwana, hawa wanaoniua uwasamee, natubu kwa niaba yao, uwasamee. Na mimi leo natubu kwa niaba yako, Bwana akusamee.
Kwa yule unayetaka aokolewe, yule anayetaka abadilishwe, yule anayetaka aponywe, lazima umbebe. Unambeba kwa toba. Mungu msamee baba, msamee mama, msamee dada na tubu. Unatubia na uganga wake na vibuyu vyake. Watu wengi tumefunga malango ya familia zetu. Ulipokuta vinyago ukasema Wafilisti hawa wafirie mbali. Ulipokuta wanakunywa, oh, walevi hawa wakatiliwe mbali. Wewe simama mahali pa Stefano. Nasema wewe simama mahali pa Stefano. Wakati wanapigwa, wakati wanamrushia jiwe, linampata jiwe la kwanza, anasema Baba akusamehe. Anapigwa la pili, Baba akusamehe. Anapigwa la tatu, Baba akusamehe. Maana yake anaomba rehema, Mungu asiwahesabie uovu. Na wewe omba rehema kwa ajili ya watoto wako, omba rehema kwa ajili ya mke wako, omba rehema kwa ajili ya mume wako, omba rehema kwa ajili ya familia yako. Mungu asiubebe uovu wao, asikie maombi yako. Haya, mchungaji, imekaaje? Twende Mwanzo uone kwamba unaweza ukaomba rehema. Wakati Rutu alipojishadadua akatengana na Ibrahimu akaenda Sodoma na Gomora. Haleluya. Yaliyomkuta kule, kama sio maombi ya Ibrahimu, habari ya Rutu tusingeikumbuka tena. Ukisoma Mwanzo sura ya 18, wakati wale wageni watatu wamekuja kwa Ibrahimu, baadaye wakamwambia wanaondoka wanakwenda kuiangamiza Sodoma. Huko nyuma Ibrahimu akamkumbuka ndugu yake, akaanza kumwambia Bwana. Mstari wa 23, Ibrahimu akakaribia kwenye baraza la Bwana akasema, Bwana, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawepo wenye haki 50 katika mji, utaharibu? Wala utauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo. Ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, muhukumu ulimwengu wote asitende haki. Bwana akasema, mstari wa 26, Bwana akasema, nikiona katika Sodoma mwenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Nataka uone thamani yako wewe uliyeamua kuokoka. Ukisimama kwa zamu yako kama mwenye haki, ndugu zako hawataangamia hata huyu. Bwana ana agano na mwenye haki. Kwa sababu umechagua haki, leo miungu ya ukoo lazima iachie, miungu ya taifa hili lazima iachie, miungu ya familia yako lazima iachie, kwa sababu wewe ni mwenye haki. Kwa kuomba kwetu, hatuko hapa kubahatisha, tuko hapa kwa sababu tunayo haki kutoka kwa Yesu Kristo, kupitia damu yake iliyomwagika pale Kalvari. Mimi na wewe tuna haki, na leo pokea haki yako ya kifalme na kikuhani. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Kwa damu yako kamnunulia watu wastahili mwana-kondoo. Wewe uliyeshinda ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wa kila jamaa, kwa damu yako ukawafanya kuwa makuhani. Kwa wewe mahali ulipo, wewe ni kuhani wa familia yako. Sema amina. Wakashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Na jioni ya leo kuna damu ya Yesu. Narudia tena, jioni ya leo kuna damu ya Yesu ambayo Imemwagika pale msalabani kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya maisha yako, ili upate kuishinda miungu ya kila kabila, ya kila jamaa, ya kila taifa, isiingie kwako wala kwa watoto wako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Msingi wa pili, ingia kwenye baraza la Bwana, udai haki ya urithi na ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo. Injili ya Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu, wala ajali watu. Kadhi maana yake ni mwamuzi. Anaweza akawa kwenye ukoo, anaweza akawa kwenye kabila lako, anaweza akawa kwenye taifa lako. Mtu mwenye maamuzi, yawe ni ya kiroho ama ya kimwili, mtu mwenye maamuzi, kadhi. Mtu mwenye mamlaka ya maamuzi, kadhi. Lakini huyu kadhi alikuwa ni dhalimu. Mama mmoja mjane aliyekuwa akimwendea kila wakati anadai haki yake, naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7. Na Mungu je, hatawapatia wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Hapa nitaka uone mfano wa mtu anayetambua haki yake na akaenda kudai haki. Huwezi kudai haki kama una haki. Utadai haki ukiwa na haki. Je, haki yako ni ipi? Haki ya urithi wako ni ipi? Wewe kama mtu wa Mungu, haki yako ni ipi? Ibrahimu anakwenda kwenye baraza la Bwana, anamuomba Bwana, anasema akiwepo mwenye haki Sodoma utamuua? Bwana alipokwenda Sodoma hakumuona mwenye haki. Lakini Biblia inasema Mwanzo sura ya 19 mstari wa 29, ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, yaani Sodoma na Gomora, Mungu akamkumbuka Ibrahimu. Sema, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Makofi ya shangwe. Ibrahimu alipoenda kwenye baraza la Bwana, anakwenda akiwa ni mwenye haki, akawa anadai haki kwa ajili ya wenye haki walioko Sodoma na Gomora. Lakini Biblia inasema Mungu alipofika Sodoma na Gomora hakumuona mwenye haki. Akakumbuka kuna muombaji anaitwa Ibrahimu. Wakati anahukumu, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamwokoa Lutu ndugu yake asiangamie. Nataka ili neno likujengee imani toka kwenye baraza la Bwana kwamba kuna akina Lutu kwenye familia yako, Kuna ndugu zako ambao kabisa kabisa hawajaokoka, wanachenga nyingi, lakini kwa sababu ya maombi yako leo wanakwenda kuokolewa, wasiangamizwe, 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 wasiangamizwe. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Ukiona ndugu zako wanaangamizwa, tukuulize wewe, wewe una haki baba yako asiangamie. Nasema wewe una haki baba yako, mama yako, kaka yako, dada yako wasiangamie. Simama katika zamu yako leo, utamuona Bwana akitenda zaidi ya tarajio. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inatupa haki. Nasema inatupa haki kuishinda miungu yote. Ufunuo 12. Tusoma kuanzia mstari wa 7. Nasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zao, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa chini, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 11. Nao wakamshinda. Sema nao wakamshinda. Inua mikono yako, sema sisi leo tunashinda kwa neno lako Yesu na kwa damu yako Yesu. Tunashinda leo mamlaka ya miungu iliyosimama kwenye ukoo, iliyosimama kwenye kabila, iliyosimama kwenye taifa. Kwa damu yako Yesu leo tunaishinda. Makofi ya shangwe na vigeregere. Inua mikono mshindi mwenzangu, sema kwa damu ya Yesu tunawashinda. Kwa unapoenda kudai haki, usidai haki kwa sababu una jina zuri la kanisa. Dai haki ukiwa na damu ya Yesu. Kutoka 12:13 anasema nitakapoiona ile damu, mahali damu ya mwana kondoo itakapokuwepo, mahali pale sitaangamiza. Na jioni ya leo hakuna maangamizi yatakayoingia kwako utakapoitia damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kuihukumu miungu, na miungu itahukumiwa. Kanuni au msingi wa tatu. Msingi wa tatu, unapokwenda katika baraza la Bwana, sharti uende mbele zake na sadaka ambayo itakuwa shahidi anayenena katika baraza la Bwana. Msingi wa tatu, unapokwenda katika baraza la Bwana, sharti uende mbele zake na sadaka ambayo itakuwa shahidi anayenena katika baraza la Bwana. Zaburi 50 mstari wa kwanza hadi wa 8. Fungua Biblia. Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Tokea Sayuni ukamilifu na uzuri Mungu amemulika. Mungu wetu atakuja wala atanyamaza. Narudia tena, Mungu wetu anakuja wala atanyamaza. Moto utakula mbele zake na tufani ya vyuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, ahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Na mbingu zitatangaza haki yake. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, nami nitashuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu wako.
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Anayenielewa aseme amina. Bwana anajifunua, anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu, waje mbele zangu, wafanye agano nami kwa dhabihu, kwa sadaka. Utaniuliza, mchungaji, hii ni sadaka ya namna gani? Hii ni sadaka itolewayo kwa imani. Andika, sadaka itolewayo kwa imani sawa sawa na neno, sawa sawa na neno lililotoka kwenye baraza la Bwana. Sadaka hii sio sadaka ya kawaida, ni sadaka inayotolewa kwenye madhabahu ya Bwana ikiwa imebeba maelekezo toka ndani ya neno lililotoka kwenye baraza la Bwana. Kwa nimeeleza Yeremia 18:23 anasema, nani aliyekwenda kwenye baraza la Bwana akalisikia neno? Sadaka hii inatokana na neno, haitokani na ratiba yako, haitokani na ratiba ya mchungaji wako, inatoka direct toka madhabahuni kwa Bwana, inakuja kwako. Twende Mwanzo 15. Mwanzo 15 kuanzia mstari wa kwanza unaweza ukasoma mpaka mstari wa 18. Utasoma wewe. Lakini maelezo yaliyoko hapa, baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi kisema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto atakayemiliki nyumba yangu, na huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mkwangu ndiye mrithi wangu. Mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Sema amen. Mzee wetu Ibrahim, umri unaenda 100 kasoro, hana mtoto. Bwana akamwahidi mtoto akiwa na miaka 75. Ibrahim sasa ana miaka 87, hana mtoto. Akaenda kwenye baraza la Bwana akamwambia Bwana, mimi sasa ni mzee, mke wangu ni mzee, naelekea kufa. Na we Mungu ulisema ahadi zako ni kweli na ni amina. Huyu mtumishi wangu huyu ndiye atakayenirithi. Bwana, utanipa nini? Bwana akamwambia Ibrahimu, huyu unayemfikiria hata kurithi, bali atakayetoka kwenye viuno vyako. Akishika viuno havina nguvu. Impossible is possible. Kwa Bwana alipomwambia hivyo, mstari wa 8 Mwanzo 15, Ibrahimu akarudi tena kwenye baraza la Bwana akasema, e Bwana Mungu, napataje kujua ya kwamba nitarithi? Bwana, naomba uhakika. Na jioni ya leo Bwana anakwenda kukupa uhakika. Wewe uliye na imani, anayenielewa aseme amina. Kwa imani, akili yako na ifunguke kwa imani uelewe. Nipe uhakika. Mstari wa 9, Bwana akamwambia, hiyo ndio sadaka nilikuwa nakwambia.
Bwana akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Sema ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3, kondoo mume wa miaka 3, ua na mwananjiwa. Akampatia au wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege akawapasua. Hapa unaweza ukaona aina ya sadaka hii hakuipanga Ibrahim. Tunakubaliana? Yeye alikwenda kwenye maombi, yeye anaongea na Mungu. Mungu anamwambia, mwanangu, kwa hili unalolitaka achia sadaka. Kwa sadaka ya namna hii ni sadaka itolewayo kwa imani, ina maelekezo yake ya kiimani. Bahati mbaya tulizo nazo, wengi tunatoa sadaka bila neno la sadaka. Ibrahimu anadai haki. Inawezekana wewe huko mahali hapa unadai haki yako ya kuolewa, haki yako ya kuzaa, haki yako, haki yako unaidai. Nenda kwenye baraza la Bwana, kuna maagizo. Unapoachilia sadaka zenye maagizo, huleta majibu ukifuata maagizo. Kwa Ibrahimu akaambiwa, wewe sikiliza, si unataka kuelewa? Ondoka, nenda kanitafutie ng'ombe. Kabidi aache desturi na mazoea, anakwenda mbele za Bwana kwenda kuongea na Mungu. Sadaka za namna hii zinazotoka kwenye baraza la Bwana huambatana na majibu ya ajabu sana. Ibrahimu alichoambiwa akaenda akafanya. Aina ya sadaka akaenda akatafuta sawa sawa na maagizo aliyopewa. Waibrania 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora, ingawa amekufa, sadaka zake zingali zikinena. Sadaka itolewayo kwa imani huleta majibu ya kiimani. Kwa hili uihukumu miungu, lazima uachie sadaka kwenye baraza la Bwana toka kwenye malango yako. Nitoe mfano huu. Unaweza ukawa umezaliwa kwenye familia fulani, ukiangalia hali zenu wote zinafanana, aliyesoma ambaye hakusoma mnafanana. Kila anayejaribu kuruka kuna mpaka hawezi kutoboa. Mnajiuliza kwa nini, kwa nini hatupeji mahali hapa? Ibrahim alijiuliza. Baba hakujenga na wewe hujajenga. Mama aliachika na wewe umeachika. Shangaza kuolewa na wewe hujaolewa. Baba yako alichelewa kuzaa na wewe bado hujazaa. Baba yako alioa akafukuza na wewe umeshafukuza, una wa pili. Lakini nafika sehemu hiyo hali unaitafakari, unaona hii inanipeleka kama kule ilikompeleka baba. Nifanyeje? Nenda kwenye baraza la Mungu. Kuna mambo utaachana nayo pale utakapokwenda mbele za Bwana kumwambia Bwana ili akupe maelekezo cha kufanya. Musa Alipewa maelekezo. Bwana alimwambia unakwenda kupambana na miungu ya Farao. Akapiga miungu ya kawaida. Ilipofika kwenye Mungu wa Misri anayemiliki watu, anayemiliki kiti, anayemiliki ardhi, anayemiliki mali, aligoma. Unaweza ukakemea vimapepo mapepo vidogo vidogo vya kizunguzungu, ukakemea mapepo ya umbea umbea yakaondoka. Kuna mengine magwiji yanahitaji msuli wa imani kuyatoa. Kwa yale mapigo 9 yalilegeza vifungo, lakini ilipofika pigo la 10 ilibidi Israeli kila nyumba waachie sadaka. Kutoka sura ya 12. Bwana akamwambia Musa, nikwambie neno. Neno likaja, nenda kaiambie kila familia, kila familia, kila familia, kila familia, kila mlango, kila kabila la Israeli, kila jamaa ya Israeli, watu wa nyumba moja, watu wa baba mmoja, waniandalie sadaka ya mwanakondoo, sadaka ya Pasaka. Kwa Israeli wakapewa maelekezo, kila familia ikaandaa sadaka inaitwa Pasaka. Pasaka sio sikukuu, Pasaka ni sadaka. Wakaambiwa na Mungu, hawakuamua wao, hawakupanga wao, waliamuliwa na Mungu wafanye. Na wewe kuna vitu Mungu atasema na wewe kuanzia leo, kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya jamaa yako. Ukisikia sauti ya Bwana fanya. Watu wao walipotoa sadaka, Mungu aliwafanyia. Kwa ndugu zangu, nataka kusema sadaka inambeba mtoa sadaka mbele za Bwana. Sadaka inambeba mtoa wa sadaka mbele za Bwana. Sadaka inasimama kwenye baraza la Bwana ikitolewa sawasawa na neno toka kwenye baraza la Bwana. Kwa unapobeba sadaka yako ni ya nini? Tumeambiwa leo kuna sadaka na mimi nimebeba. Usitoe. Kwa sababu umeambiwa, haujasikia. Lengo la kufundisha, Yohana 1:14, neno livae mwili liwe lako. Ukitoa sadaka kwa sababu mchungaji wako kasema, ni hasara. Utakuwa kama Anania na Safira. Walifikiria sadaka anampelekea Petro, kumbe sadaka anapelekewa Mungu. Leo wewe unaposimama kama kuhani, una mambo yako, una mambo ya familia yako, una mambo ya nyumba yako, una mambo. Kama Ibrahim alivyoenda kwa Mungu, anataka mtoto. Wengine walikuwa wanazaa, yeye hazai. Nasema Ibrahim alikuwa azai, wenzake wanazaa. Shida ulionayo, pito ulionayo, sio pito langu. Sadaka zinashikilia watu kwenye ukoo, zinashikilia watu kwenye familia, zinashikilia watu kwenye makabila, zinashikilia watu kitaifa. Mchungaji vipi? Nenda Waamuzi 6. Sadaka zinashikilia watu kwenye viti vya ukoo, kwenye madhabahu za ukoo kuna sadaka. Kuna sadaka kwenye madhabahu za ukoo zinanena, huyu ni wa kwetu, kiti chetu, mjukuu wetu, mlevi wetu, maraya wetu huyu. Kwa unaenda kwenye kiti unakuta kuna watu wameshikiliwa wanalia. Kwa leo tunakwenda kupiga hizo madhabahu za ukoo, ziachilie watu, ziachilie watu, ziachilie watu. Naongea na Tanzania, naongea na taifa, naongea na wewe. Piga madhabahu ya ukoo wako kwa damu ya Yesu Kristo.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2. Gideoni anaenda kwenye baraza la Bwana, lakini Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Kila walicholima, kila walichofuga, kila walichojaribu kuweka hakikuwa chao, walikichukua wa Midiani. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana akamuinua Gideoni. Gideoni anakwenda mbele za Bwana. Haleluya. Anakwenda mbele za Bwana Gideoni. Mungu anamwambia Gideoni, maadamu umeamua kuwa mwenye haki, umetubu, umeamua kusimama mahali palipobomoka. Gideoni akajenga madhabahu, Mwanzo 6:24, akaliitia jina la Bwana Jehova Shalom. Waamuzi 6:24 mstari wa 25, Mungu akamwambia Gideoni, sikiliza, hapa hautoboi, hapa hautoki, hapa hauchomoki. Akamuuliza Mungu kwa nini? Akamwambia baba yako mzee Yoashi alishatangulia kutoa sadaka. Gideoni anaambiwa sasa, nenda kwa baba yako ukajenge madhabahu, ukaibomoe madhabahu iliyopo, na juu yake uweke ng'ombe wa miaka 2. Soma pale. Maana yake unaona Gideoni anaabudu, lakini mbele yake kuna kizuizi kikubwa. Anakwenda kwenye baraza la Bwana, anamwambia Bwana, nimefunga, nimekesha, nimefanya na haya, mbona sipati mpenyo? Mungu akamwambia, kijijini, kwenye taifa lako, baba yako ni kuhani mkuu wa miungu, hebu nenda kwa baba yako. Naanzia wapi? Mungu akampa maarifa, akakusanya vijana usiku 10, akaondoka nao. Akafika nyumbani kwa baba yake ambako watu wote wa kabila la Manase wanaabudu. Kumbuka Gideoni anapambana kupata kiti cha kuongoza taifa la Israeli. Sijui kama unaelewa. Usimchukue Gideoni kama mwananzengo. Kiti cha baba yake ndicho kiti ambacho kilikuwa kinashikilia taifa kimiungu. Maana yake akikipiga kiti cha mizimu cha baba yake, yeye anatawala taifa la Israeli. Kiti cha mzee Yoashi kilikuwa ni kiti ambacho kinakamata madaraka ya nchi ya Israeli katika ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine ni kiti cha kichifu. Ili Mungu atawale katika Israeli, alimtafuta Gideoni. Kwa Gideoni akainuliwa na Mungu kufanya mapinduzi kwenye kiti. Kwenye kijiji chako kuna mwenyekiti, leo tunamtoa kwenye kiti, mwenyekiti wa kijiji utakaa wewe. Kwenye ukoo wako kuna mwenyekiti wa ukoo kawekwa hapo kwa sababu ana mizimu mingi, leo tunamuondoa, utakaa wewe mwenye nguvu za Mungu nyingi. Kwenye taifa kuna kiti kinachoweka watu kwenye viti. Kama tunataka kutawala sisi kwenye nchi yetu, lazima twende kwenye viti hivyo, tuvitandike, tuwaondoe waliopo, tukae sisi kwa jina la Yesu. Bila hivyo tutasagarami.
Ndio maana watu wa Mungu ukiwatafuta kwenye mitandao hawapo. Wametupwa kando kando kule. Hakuna kumiliki, hakuna kuonekana, hakuna kujulikana, hakuna kukaa kwenye kiti, hakuna kuongoza. Pigwa pembeni kule. Na kwa jina la Yesu yako. Halo. Biblia inasema waziwazi, kiti kilipopigwa cha mzee Yoashi, asubuhi watu wanakwenda kwenye kiti, wakakuta kuna msalaba wa Bwana, wakakuta kuna mapinduzi. Sema amina. Watu wanakwenda kwenye kiti, wanakuta kiti chao hakipo, kuna kiti cha Mungu aliye hai. Jambo la kwanza, walikasirika. Kuna watu kuanzia leo wanakwenda kukasirikia. Usiwaogope. Watakwambia hizo ibada, ibada gani? Kaza mwendo. Kaza mwendo, waambie dawa imekolea. Wakihoji ibada hii, waambie dawa imekolea kwa jina la Yesu. Dawa imekolea, dawa imekolea. Lazima wainywe, moto lazima uwake. Leo hawasalii hata chembe yao. Listen my friend. Wakamwambia Yoashi, tunamtaka mwanao yule mlokole tumuue. Soma Biblia pale. Sije ukashangaa umeokoka na magonjwa ya hapa na pale. Mara unaota unakufa, ukizubaa unakufa kweli. Mara unakalishwa huku unakabwa, unapigwa kabari za kila aina. Ukizubaa unaenda. Kwa sababu umeharibu kiti chao, lazima na wenyewe watangaze kuharibu. Lakini natangaza, waliokutangazia kwamba watakuharibu wataharibikiwa wao. Bwana anakwenda kuteta nao wanaokuteta, anakwenda kupigana nao wanaopigana nawe, anakwenda kuwarudisha nyuma na kuwafadhaisha. Utawatafuta, nasema utawatafuta, wala utawaona waliofanya vita dhidi yako. Gideon wakasema afi, akaambiwa afi mtu. Nami natangaza afi mtu. Kuna mtu ameambiwa mwezi wa 12 afiki, utafika kwa jina la Yesu. Tangazo lao lina sababu. Wewe ni wa thamani, ndio maana wanakushughulikia. Gideon wakasema afe. Gideon wako ni nani? Inawezekana mume wako, inawezekana mzali wako wa kwanza, yule unayemtegemea kwamba amesoma ataisaidia familia, huyo ni Gideon. Yoashi akakataa kwamba mwanangu hawezi kuuawa. Kama mtu mmoja akampiga Mungu, kama bahari ni Mungu, acha ajitetee. Kwa lugha nyingine, waliyaruhusu majini, waliruhusu mizimu, waliruhusu kila kitu cha kwao kimfate Gideoni. Ile mizimu ilipofata ikakuta Gideoni amezingirwa na ukuta wa Mungu, amezingirwa na ukuta wa Mungu. Ile mizimu ikaanza kupigwa, wakapigwa mzima wa kwanza, wakapigwa bahari, akapigwa Ashtoreshi. Mwisho walipoona amepigwa, wakasema huyu sio Gideoni, anaitwa Yerubahari, aliyeshindana na bahari akashinda, aliyeshindana na bahari akashinda. Na jioni ya leo, wewe baba, wewe mama, unakwenda kushinda. Leo tunakwenda kushindana na tunashinda. Lakini ukilegea watakulegeza, ukikaa watakukalia. Leo nipiga nikupige, lazima waachie kwa damu ya Yesu Kristo. Neno hili lina maana. Lakini Gideoni anapokea ufalme, anapokea ushindi, anapokea ulinzi kwa sababu aliweka sadaka madhabahuni. Sadaka ya kwanza ilikuwa ni ya kubomoa, sadaka ya pili ya kuinua madhabahu. Alitoa ng'ombe wawili. Ukisha shinda, kabla ya kushinda toa sadaka, baada ya kushinda toa sadaka. Sadaka ya kwanza inafungua njia, sadaka ya pili inakuimarisha. Alipobomoa akajenga.
Akawa mwamuzi miaka 40. Nasema akawa kiongozi wa nchi miaka 40. Kilichokuwa kinazuia kiti. Natamani ili somo liwe lako. Ukijua haya yanayokufundisha haya na ukayatenda, umechomoka. Hata nani angekuja na mabawa atashushwa tu. Hata nani angekuja kwambia wewe dada huwezi, atashushwa tu, kwa sababu Mungu amekusudia kukupa ufalme. Fungua macho yako uone, fungua masikio yako usikie, akili zako zitiwe nuru ujue hapa kuna shida. Hapa wengi tunatoa sadaka bila kwenda kwenye baraza. Kuna sadaka inayokubeba. Kanuni ya 4, unapokwenda katika baraza la Bwana sharti ukiri kwa imani nguvu iliyomo ndani ya chakula cha Bwana. Unapokwenda kwenye baraza la Bwana, unakwenda kwenye baraza la Bwana, unaingia kwa kushiriki kwa imani chakula cha Bwana. Yohana sura ya 6 mstari wa 55. Unapokwenda kwenye baraza la Bwana hautakwenda kwa sababu unakwenda, unakwenda kwa sababu kuna kitu kinakupeleka pale, chakula cha Bwana. Yohana sura ya 6. Tunaweza kuanzia mstari wa 48, anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi wakashindana na wao kwa wao wakasema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. 54. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Bwana asifiwe. 58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba zenu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha kule Kapernaumu. Anayenielewa aseme amen. Msingi wa nne utakao tupeleka kwenye baraza la Bwana leo. Haleluya. Yesu anajaribu kuwaeleza wana wa Israeli kwa habari ya Pasaka ya Agano Jipya. Anasema aulaye mwili wangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Kwa nini Yesu anaongelea chakula? Kwa nini Yesu anaongelea kinywaji? Kwa sababu kubwa, ukienda kwenye vita vya kiroho, watu wengi wamefungwa kupitia vyakula vya miungu na vinywaji vya miungu. Chakula hutumika kufunga watu na kinywaji hutumika kufunga watu. Mchungaji, imeandikwa wapi? Hesabu sura 25. Hesabu sura 25 Wana wa Israeli wakati wameshindikana kurogwa, Balaamu akamwambia Baraki, hawa watu huwezi kuwapata, andaa chakula. Watu hawa kwa habari ya uchawi mwingine imeshindikana, waandalie chakula. Wana wa Israeli sasa walipofika Moabu, Moabu hakuja na kibuyu, alikuja na vyakula. Watu hao walipokula chakula, chakula ambacho kimetolewa kwa Mungu wa Moabu anaitwa Bahari Peori. Kitendo cha Israeli kula ile chakula, walikufa watu 24,000 siku moja. Kwa unaona hapo chakula kinatumika kuzofisha watu, kufunga watu. Ukienda Kutoka 23 mstari wa 25 hadi 26, Bwana anasema nitakibarikia chakula chako. We mama una chakula, we baba una chakula, Mungu abariki chakula chako leo. Bwana anasema nitakibariki chakula chako, nitakibariki chakula chako, nitakibariki chakula chako, nitayabariki maji yako. Maana yake chakula chako kikibarikiwa, maji yako yakibarikiwa, Bwana anasema nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Haya ni magonjwa watu wayapatayo kupitia chakula na vinywaji. Sijui kama unasoma Biblia unaelewa. Bwana haanzi kuponya, anaanza kubariki chakula na kinywaji. Anasema nitakibariki chakula chako. Sema amina. Nitabariki na maji, sio pombe. Water, wora. Kwa hiyo Bwana anasema nitakibariki chakula chako, nitayabariki maji yako. Akisha yabariki, ukara ukanywa, automatically anasema magonjwa yaliyoko ndani mwako yataondoka. Na leo kupitia meza ya Bwana, chakula cha Bwana, aliye na magonjwa kwenye mwili wake yataondoka. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Kwa hiyo akasema chakula chako kibarikiwa, hata kuwepo tasa katikati yenu. Kuna utasa mwingine wa kiroho, kuna utasa mwingine wa kikarama, kuna utasa mwingine wa kiuchumi, kuna utasa mwingine wa kutokuzaa, umetokana na vyakula ulivyolishwa kwenye ndoto. Hujanywa chai kama kwamba umekunywa tumbo ndi. Umelishwa zabibu za wafu, umelishwa vyakula vya wafu, umelishwa vyakula vya misiba. Leo kila ulichokula unakwenda ukitapika kwa jina la Yesu. Aulaye mwili wangu anao uzima ndani. Tunaenda kwenye baraza la Bwana na chakula kilichobarikiwa. Wayahudi walielewa, wakasema huyu mtu anatupaje mwili wake sisi? Wakaondoka. Yesu akageukia wanafunzi wake akamwambia, nyinyi mnataka kuondoka? Yesu anasema aulaye mwili wangu hanao uzima ndani. Na kwenye ibada ya leo natamani twende kwenye baraza la Bwana, twende kwenye baraza la Bwana kwa toba tutubu, kwa toba tumwambie Bwana, kwa toba tumweleze misingi yote hii minne. Tukifika msingi wa nne tunakula chakula cha Bwana. Chochote ulicholishwa katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho ili kikuzuru, leo ndiyo mwisho wake. Natangaza afya yako na kupona. Anasema pale pale Kutoka 23, anasema na siku zako nitazidisha.
Kuna watu ulikuwa ulishakula vyakula vyao, ulikuwa unaenda kufa. Kuna familia moja mkienda kuzika kinapikwa chakula cha msiba, unapokula zamu yake imefika. Niwakutana na familia moja namna hiyo, kila mwaka wanazika mtu mmoja, kila mwaka wanazika mtu mmoja, kila mwaka wanazika mtu mmoja. Njia ya kukomesha, nikamwambia na wewe kula chakula cha Bwana. Wakati wale wanapika masufuria ya nyama wanayanuizia, wewe omba kwenye chakula cha Bwana. Oka uzima kwa ajili ya familia, oka uzima kwa ajili ya watoto, oka uzima kwa ajili ya ndoa, oka uzima kwa ajili ya maisha yako. Anayeamini toka kwenye baraza la Bwana na apokee kwa jina la Yesu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima. Ndugu zangu, tunapokwenda mbele za Mungu, nani aliyekuja kwenye baraza langu akalisikia neno, akaliona neno, akalitia moyoni neno? Hapa ni swala la kuweka neno moyoni. Usipoweka neno moyoni, utabaki mtu yule yule. Maziwa uliyoyanyonya, tumbo lililokuzaa, mikono iliyokubeba, mingine haina baraka. Unatokaje huko? Lazima uwe transformed kiroho. Ubadilishwe. Ubadilishwe. Nasema ubadilishwe. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, uweza wako na nguvu zako ninaziita siku ya leo. Bwana, ninatubu. Naomba rehema. Mungu wa rehema, Bwana ulirehemu. Mababa zetu walitenda dhambi, wakatoa sadaka kwa miungu badala yako. Leo natubia uovu wao, uovu wao, uovu wao usikumbukwe. Bwana wa mabwana, rehema yako iwe juu yetu, ndani ya ukoo, ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya kabila, ndani ya taifa letu. Kwa damu yako Yesu, leo tunajinasua kwenye mikataba ya kipepo, kwenye mikataba ya makafara. We kafara na kukataa, we kafara, kafara la damu, damu za watu, damu za wanyama. Wewe uliyeshikilia watu wa nchi hii kwenye kafara, kwa damu ya Yesu, kafara za ukoo leo nazikataa, leo nazikataa, leo nazikataa, leo naikataa. Wewe kafara, wewe kafara, wewe kafara, wewe tambiko, wewe manuizo, leo nakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia uzao wangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Najitenga leo kwa damu ya Yesu. Najinasua leo kwenye madhabahu, madhabahu za uganga, madhabahu za uganga, madhabahu za uganga leo nazibatilisha. Madhabahu za uchawi leo nazibatilisha kwa damu ya Yesu. Madhabahu za wachawi ndani ya taifa hili, ndani ya nchi hii, leo nabomoa kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyokamata ndoa, kila madhabahu iliyokamata watoto, kila madhabahu iliyokamata fedha, kila madhabahu iliyokamata utawala, kila madhabahu iliyokamata jina lako, kila madhabahu iliyokamata watoto.
Watoto leo tunaipiga, anza kupiga, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu. Kila madhabahu inayokamata familia yenu, hakuna kuendelea, hakuna kuvuka. Kwa damu ya Yesu tumeomba rehema Bwana. Leo tunabatilisha hizo madhabahu zao. Indarabakairabo, yandarabakairabo, yandarabakairabo, ondarabakairabo, yakasakabaira, yakasakabaira. Umepewa mamlaka mbinguni na duniani. Lolote utakalobomoa linabomoka leo. Gideoni akabomoa, anza kubomoa. Indarabairabo, indarabairabo, rakatakasaira, randarabakairabo, ondarabakairabo, ondarabakairabo, oriasairabo, oriasairabo. Kila aliyeshikiliwa kwenye madhabahu anaachiwa sasa, wanaachia sasa. Madhabahu ya miungu inapigwa sasa, madhabahu ya kafara inapigwa sasa, madhabahu za wafu zinapigwa sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakuachilie leo wewe na watoto wako, wakuachilie leo wewe na watoto wako. Omba kanisa, inua mikono, walisha wazuia, kataa vizuizi, kataa matamko yao. Walitamka nini kwenye ukoo wako? Wewe ni nani mama? Wewe ni nani dada? Omba jioni ya leo, mwambie Bwana, niko mahali hapa. Orabasaiba rakatakasaira. Tulia kwanza kwa dakika. Ora masakaraba. Baba, nakwenda kwenye baraza lako. Inua mikono, tunaingia kwenye baraza rasmi. Hukumu inaanza kutoka. Naomba utulie, nasoma hukumu katika jina la Yesu Kristo. Leo naihukumu miungu iliyoshikilia ndoa yako na ndoa ya vizazi vyako. Leo ninawahukumu. Hapo mlipo hamna haki. Piga kelele, ondoka, mwachie huyo dada anakwenda kuolewa. Ukiwa umetulia, inua mikono, hukumu inatoka. Walioshikilia ndoa yako, walioshikilia ndoa yako, walioshikilia ndoa yako, nasoma hukumu. Inua mikono nisome hukumu. Yoyote ambaye ndoa yake imeshikiliwa na wachawi ama waganga, iwe ni kwa halali ama kwa haramu, toka, achilia kwa damu ya Yesu, achia. Natangaza hukumu juu ya wale wanaomiliki ndoa yako. Wewe uliyeshikilia huyu mwanamke asikae na ndoa, piga kelele, achia ndoa yake kwa jina la Yesu. Yuko mwanamke alinyang'anywa ndoa, hukumu inatoka. Yoyote aliyehukumiwa asiolewe, yoyote aliyehukumiwa asikae na mme, ninakuita sasa kwenye kiti cha enzi. Nakuita sasa, naachia judgment, naachia hukumu sasa. Bibi yake alisema, nenda uendako, pita upitako, oga uogavyo, hautaolewa. Leo ninafuta hiyo hukumu ya babu yako. Piga kelele, itika. Nasoma hukumu, nasoma hukumu, nasoma hukumu. Yeye aliyekuhukumu toka tumboni kwa mama yako, walimloga mama wakaroga na uzao wake. Yeye aliyerogwa toka tumboni kwa mama yake, ninapiga hicho kizazi, naachilia tumbo la mama yako, naachilia tumbo la mama yako. Walikuzika na mama yako, walikuzika na bibi yako, walikuzika na babu yako. Leo ninaita ulikozikwa. Walizika mikono yako, walizika watoto wako, walizika familia yako. Piga kelele, aliyezikwa toke. Operation. Leo nawakamata wakuu wa bahari, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono.
Inua mikono. Wewe pepo naye kamata miliki. Wewe pepo naye kamata miliki, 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 utawala, miliki, mali. Mmefanya hao wamekuwa maskini. Walichukua mikono yako, walichukua kalamu yako, wanalimia mashamba, wanafanyia biashara. Yoyote aliyenunuliwa, yoyote aliyeuzwa, piga kelele, itika sasa kwa jina la Yesu. Inua mikono. Na mikono. Kuna watu waliuzwa, kuna watu walivurugwa, kuna watu wameuzwa, kuna watu wameuzwa. Hakuna kinachoendelea kwenye maisha yenu, hakuna kinachoendelea kwa watoto wenu. Ninaiona elimu iliyozikwa, naiona elimu iliyozikwa, ninaiona huduma iliyozikwa. Ulikuwa na kipawa, ulikuwa na kipawa, ulikuwa na kalama. Wakasema sisi hatuokokagi, sisi watu na waimbaji, sisi watu na wahubiri, sisi kwenye familia yetu hakuna mtu kuokoka. Wamezika kipawa chako. Leo ninaita karama, karama yako, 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 karama yako pale katikati, karama yako pale nyuma, karama yako pale kushoto, karama yako. Walizika karama, walizika kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako. Inua mikono. Watu wa Mungu wamelipwa visasi. Walisema sisi kwetu watu okoke, hakuna kuomba hapa. Walipiga maombi yako. Leo ninaita aliyepigwa, aliyehukumiwa, asiwa naomba. Riakatakasa, riakatakasa, riakatakasa kila karama iliyozikwa, kila karama iliyozikwa. Walizika upareni, walikataa Banyarukoro, wakasema huyu hatahubiri. Wamechukua kipawa chako, wameenda ukizika, wamesema huyo atakuwa mcheza ngoma. Leo ninapiga ngoma, nayapiga madogori, napiga madogori, napiga madogori, napiga madogori, ngoma za vigodoro, ngoma za vigodoro, ngoma za mdumange. Walikutupa kwenye tarabo, wanatumia kipawa chako, wanatumia jina lako, wanatumia talenti yako. Leo ninakamata. Inua mikono yako, shoto kulia kwa moto. Leo ninakamata kwa jina la Yesu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.